Ni Kevin Osido ambaye ni mkurugenzi katika County Governance Watch ama katika masuala ya uongozi katika county, na kuna kitu ambacho ningependa tuongelee kwa undani sana kuhusiana na mifumo ya uongozi, na sasa hivi ODM wanapendekeza a three tier government. Kwa Mkenya wa kawaida, yule mama mboga ambaye anauza mboga pale, yule mama ambaye ni ajuza mzee, three tier government ni nini na kwa nini inakuwa introduced na ODM? Can we afford it as a country?
Kaka, haiwezekani.
What is it, first of all?
Oh, what is it? So three tier inamaanisha kutakuwa na nafasi tatu, yani levels. So the first tier ama level ya kwanza itakuwa ni regional government ambayo inakuwa sorry, itakuwa ni national government.
No.
Sasa national government inakuwa inaongozwa na mheshimiwa rais. Tier ya pili itakuwa ni regional government. Kwa hivyo regional government ni kama zile provinces nane tulikuwa nazo kule, ambazo zilikuwa na PC, Provincial Commissioner.
ambazo tulikuwa nazo, ambazo zilikuwa na ma-PC.
Sasa hizo regional governments zitakuwa ni governments ambazo zinaunganishwa ma counties katika regions zao. Kwa hivyo tuseme kwa mfano counties ambazo ziko Nairobi province zinakuwa region moja.
Zile za pwani zinakuwa region moja.
Zile za pwani zinakuwa region moja.
Inakuwa na kiongozi wao kama rais wao vile.
Exactly. Kwa hivyo alafu ya tatu itakuwa sasa ni county government Hizo 47 ambazo tunazo sasa hivi.
ambao na gavana.
So hiyo itakuwa inaongozwa na gavana. So the reason why hizi regional governments na ni ODM ambayo inakuwa katika mstari wa mbele ni sababu wanashangaa, na nakumbuka hata is not the first time ODM wanaongea kuhusu mambo ya regional government, sababu mimi mwenyewe nilikuwa kule devolution conference ya Kisumu na mheshimiwa rais, former prime minister Raila alipopewa nafasi alisema moving forward tungependekeza ya kuwa hizi county zote ziwekwe pamoja ili tuwe na kitu ambacho kinaitwa regional governments. Lakini wajua ya kuwa regional governments ziko na pros and cons, ziko na uzuri wao na ubaya wao, lakini ubaya wao ni sababu ile ambayo wanasiasa wanataka kuchukua ili wa take advantage of na wao, and the reason why it is being driven by not just ODM but ODM governors ni sababu wao sasa wanajiuliza tutaenda wapi tukishatoka kuwa magavana.
Baada ya term zao za pili.
Sababu wajua katika katiba, kulingana na katiba yetu, you can only be a governor for 10 years.
Naam.
If you are lucky, uwe lucky watu wenu wakuchague for the first 5 years, alafu the next 5 years. Beyond that, kama haujajipanga, basi Wakenya wakikataa mambo ya regional governments, itabidi na wewe urudi kule uanze tuwasikia wengine walikuwa wanachoma mahindi, itabidi na urudi kule basi uendelee na kazi, ufanye biashara zako, kama huja invest vizuri ama huja register hizo kampuni ufanye biashara, ama nyumbani hujafanya proper sababu unajua ukiwa kiongozi, mara mingi mimi nikipata nafasi ya kuongea na magavana katika ile shughuli ambayo tunafanya, huwa nawaambia hakikisha watu wenu wana hospitali, sababu kesho wewe mwenyewe pengine utahitaji hiyo hospitali.
Ufanye biashara zako, ulime.
Hakikisha ya kuwa ukiwa gavana katika county XYZ, watu wa kwenu wana barabara, sababu kesho mamako ama watu wa familia yenu itataka kuwa na nafasi ya kutumia kwenda kufanya business na mambo kama hayo. Kwa hivyo kama ni governor ambaye alikuwa na nafasi na haja invest katika kuhakikisha ya kuwa the lives of the people are better, those are the people who are now pushing us for regional government. Sababu wanashangaa, lakini sasa mimi siwezi rudi nyumbani kukaa tu na watu, unajua they want to have an opportunity to continue To remain in power and the excitement yenye inakuja na power.
To remain in power.
I ask myself, kuna counties katika hii nchi ambayo iko na barabara mbili tu, lakini kila asubuhi, sababu sisi tunatembea katika hizi counties, tunasikia makelele wiu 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 wiu, matatu inatolewa, bodaboda inatolewa kwa barabara, sababu mtu anatoka less than a distance of 4 kilometers kwa nyumba yake mpaka kwa ofisi. It is unnecessary. Kwa hivyo kama hiyo ndio sababu wanataka regional governments, I think Kenyans should vehemently reject the proposal of a regional government. Lakini kama ni kuhakikisha ya kuwa counties wanajipanga, sababu sasa hivi pia tuko na vitu ambavyo tunaviita regional economic blocks. Kwa hivyo counties za Nyanza kwa mfano wako na kitu ambacho kinaitwa Lake Region Economic Block. Watu wa Mount Kenya wako na Mount Kenya and Aberdares Economic Block. Watu wa Coast wako na jumuiya ya county za Pwani. Kama itakuwa ni hizo regional blocks zitapewa nguvu.
Na a lot of investments za counties, sababu itabidi sasa counties wawe na nafasi ya own source revenue, mpaka mjiulize, how will we finance the regional block? Sababu haitakuwa ni Mkenya ambaye anakuwa taxed ndio uwe una finance governor, una finance president, tena finance regional government.
Ndio tunarudi hapo, Kevin. Ndio tunarudi hapo, Kevin Osido, kwamba hivi sasa hizi serikali za kaunti mwanzo kujisimamia wenyewe ni ngumu, kwamba kuna wengine zinachelewa kulipa mshahara, kuna wengine hata hailipi mshahara kabisa, kisha alafu wanachukua tax kwa wananchi pale, na sasa hivi watasema watakuwa wanaitisha karibu asilimia 70 ya bajeti toka kwa serikali kuu.
Yes sir. No.
Hii si inamaanisha kwamba wananchi watapewa jukumu la kupewa tax sana ama la kutozwa ushuru sana, Kevin? Can you really afford it as a country kuwa na huu mfumo wa uongozi?
Hatutai afford. In fact, kabla u mention nilikuwa na sababu as an organization tushafanya analysis ya what it is costing now to run a county government and what it would cost to run a regional government.
Naam.
It is expensive. Wakenya at this level, kama bado KRA inatuambia proposals za kutax mpaka yule mama mboga ambaye
Ati inaitwa tax ya uzalendo.
it's not possible. Patriotism tax itakuwa ni county governments mpaka waketi chini, and that now presents the question of leadership. Huyo kiongozi itabidi na aanze kufikiria, sababu katika budget process yetu kuna kitu, kuna the beginning process of the budget. Unaulizwa uko na county integrated development plan. Ni plan ambayo inakupea nafasi ya kujiuliza, as a county, where do I want to take my people for the next 5 years? Lakini hata ukiwapeleka huko, kama haujajiuliza hiyo fedha ya kufanya hizi project zote itatoka wapi?
Inatoka wapi? Naam.
Kama una rely on national government, hiyo ndio sababu sasa hivi tuko na problems za counties. Juzi tumekuwa na shida na Senate na bunge kuu, National Assembly, when they couldn't agree on the division of revenue allocation bill.
Naam. Naam.
Na counties for 90 days, 3 months, hakukuwa na any services being delivered, hakukuwa na malipo ya wafanyikazi wa vitu vilisimama, which is not necessary.
Vitu vilisimama.
Yet pia tunajua sababu tumefanya analysis na documentation za Commission on Revenue Allocation na zile ripoti za Office of the Auditor General na Controller of Budget.
Naam.
Counties zikipewa nafasi ya ku exercise effective leadership, they have the capacity to raise their own revenue without necessarily going back to national government. Ile ya national government itakuwa ni kama equalization fund, ni fedha unapewa ya kuongezea tu, lakini sababu kuna zile chances za ufisadi.
Na kusupplement tu. Naam.
Unaona, taxes, gari inatoka tuseme Luanda iingie Maseno, iingie Kisumu, kila mara wewe unalipa tu, unalipa tu, lakini barabara mbovu. Unaona, cost of fuel too high.
Naam.
Lakini kama tunaweza chukua nafasi tuketi chini tujiulize, as counties, how can we minimize hizi taxation na cess ambazo tunafanya watu ambao wanafanya biashara watulipe kama counties, and we are unable to deliver good services for them? Ni vipi sasa tunaweza jiuliza hiyo fedha ni kama counties, for example, what are our own source revenue avenues?
Naam.
Kwa mfano ukienda Kisii, tuseme uko barabarani ukielekea Migori, kuna soapstone. Vijana wameweka tu vitu tu vifaa nzuri nzuri ambavyo wanaviunda kule vijijini alafu baadaye wanavileta barabarani ili watu passers by ama tourist waweze wakanunua.
Wanunue.
Lakini kama counties wanaweza jiuliza, wewe una nini, huyu ana nini, ule mwingine ana nini, na ni vipi tunaweza fanya pamoja. Kwa mfano tumsaidie Mheshimiwa Rais hata kutimiza the one of the big four, which is manufacturing. Tujiulize kama counties tunaweza kuja kama block to build up a factory, for example.
Naam.
Wakianza kufikiria hivyo, wajua ya kuwa resource revenue avenues kama Mumias Sugar haiwezi ikawa kila mara 1 billion. Farmers are asking hizo pesa zinaenda wapi, and why can't counties invest in avenues that generate opportunities for them to be able to raise resources?
Naam. Na hapo kukiisha ufisadi pia na inaweza kuwa jambo zuri kwa regional governments.
Na hapo basi tukifika hapo, unajua sasa wananchi watakuwa wanaona responsiveness ya viongozi wao.
Naam.
Hapo ndipo sasa mwananchi kule chini hatakuwa anangojea EACC iende ufanye mambo ya investigations ya ufisadi.
Naam.
They'll be feeling that money is being generated, lifestyle is changing, wanafunzi wana score very high marks na wako na pesa ya kuwalipia karo shuleni.
Naam.
Because right now people are suffering. We have children ambao wamescore high marks, they can't go to schools, yet service delivery is not being done.
Hawezi enda shuleni.
Magavana na hao wengine wanaiba pesa.
Sad situation.
If we can empower citizens, ndugu, basi hata what we call citizen agency against corruption, that power to stop theft, itakuwa inarudi kwa mwananchi.
Itaweza kuwa na irudi kwa mwananchi, na uzalendo pia utarudi kwa mwananchi.
Alafu baadaye basi wanaweza sema sababu sasa sisi ni wazalendo sana, basi tulipe tax ya uzalendo.
Kwa mpigo. Ni Kevin Osido ambaye ni director.